Ndugu waandishi wa habari, wahariri na Watanzania wenzangu, tunalolitakia mema nchi yetu, sote tunashuhudia kwamba CCM hii si CCM ile iliyohubiri ukombozi. CCM hii sio ile ya wakulima na wafanyakazi kama wenyewe walivyonukuliwa wakisema, wakitamba CCM hii ina wenyewe, na wenyewe mmewaona juzi kwenye harambee yao. CCM hii ni ya watu waliodhihirika pasipo shaka kwamba ni mafisadi papa katika masakata makubwa kama sakata la APTL. CCM hii ni ya genge la watu wachache, wahuni wasiokuwa na misingi ya utu, fikra na maendeleo, wasiokuwa na chembe na mapenzi ya uzalendo ya nchi yao. Ndugu zangu, katika kipindi tofauti tofauti mmeona na mmeshuhudia namna gani CCM kadiri ilivyokuwa ikitoka nje ya reli na kuanza kuonyesha dalili za kusaliti ajenda za wananchi. CCM imekuwa ikiishi katika misingi ya kujisahihisha kama alivyosisitiza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyoandika Tujisahihishe. Kujisahihisha huku kulilenga kuikarabati CCM na kuikarabati nchi yetu kwa kuirudisha kwenye misingi. Mwalimu Nyerere mwenyewe alisimamia ajenda ya kujisahihisha. Uchaguzi wa mwaka 1995 unaweza kutukumbusha mara nyingine tena CCM ilijisahihisha mwaka 2015 ambapo alichaguliwa Rais Magufuli. Rais Magufuli alitokana na misingi ya kujisahihisha na kutokana na azma ya kuikomboa na kuikarabati nchi yetu. Katika vipindi vyote hivi vikuu viwili, CCM ilikuwa imeota nyufa nyingi sana. Utaratibu wa zoezi la kujisahihisha mara nyingi huibuliwa kutoka ndani, hususan vijana, na huongozwa na wazee wa CCM ambao wao ndio walezi wa chama na wanajua fika misingi ya CCM. Mwalimu Nyerere na Mzee Mkapa ni walimu wetu katika hili. Hata hivyo, sote ni mashahidi kwamba kwa sasa CCM haina tena vijana jeuri na madhubuti wa kushinikiza ajenda hii. Na mbaya zaidi, CCM imekosa wazee imara wa kuongoza azma ya kujisahihisha. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nimekuwa ndani ya CCM, ninaijua vizuri, ninyi mnajua kwamba ninaijua pia vizuri. Mnaelewa kwamba CCM hii imechoka, CCM hii haikarabatiki. Na kama ni gari basi ni kwenda kupima tu vyuma chakavu, kwa sababu hakuna namna nyingine. Na wale wenye CCM yao hawataki kusahihishwa na kujisahihisha. Wale wenye CCM yao wamejawa jeuri. Wale wenye CCM yao hawaisomi namba wala hawaumizwi na mazira ya umaskini wanaopata mamilioni ya Watanzania. Ndugu zangu, kwa leo nitaainisha baadhi ya maeneo ambayo yatadhihirisha kwamba CCM imepoteza dira na imeondoka kwenye misingi. Moja, leo hii upendeleo, uonevu na dhuluma ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali umehalalishwa na kuwa jambo la kawaida na kusababisha kukosekana kwa haki, kuzua malalamiko ya kila aina kwa wakulima, wafugaji, wafanyakazi, wachimbaji wadogo, wafanyabiashara na maeneo ya utoaji wa huduma za kiutawala, ajira mbalimbali. Hapa nyinyi wote ni mashahidi. Haya ni kama yamebarikiwa yani. Ukienda kwenye kitabu, vitabu viko sawa sawa. Vitabu vya CCM viko sawa sawa. Lakini sasa genge sasa linaloendesha sasa ndio changamoto kubwa.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi. Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja. Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa Aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.